Taratibu zinaeleza kwamba kazi yoyote inayotoka nje ni lazima iwe imehakikiwa, ipate stampu za TRA na yule mwenye kazi awe na haki miliki ya yule mtu. Lakini wameendelea kufanya biashara hiyo bila kufuata sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo tumewataka hawa wawasilishe filamu zao zihakikiwe, na wakati huo wafuatilie mikataba, waipitishe COSOTA ili iweze kupewa ithibati na COSOTA, na baada ya hapo wataendelea na biashara yao. Inapenda vijana kupata ajira, lakini tunapenda ajira zenye staha na sio za kunyonya kundi lingine. Madhara ni nini? Madhara ni kwamba kazi hii tumeiona pale anachokifanya. Anachukua nakala moja, anaingiza kwenye DVD, anaitoa, anaiuza shilingi 2000. Maeneo waliyozungumza ambayo wanaona kwa wao ni changamoto katika kufanikisha kazi yao ni pamoja na uwepo wa filamu za nje zisizofuata sheria, kanuni na taratibu. Nieleweke, zisizofuata sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo watendaji wetu wanajitahidi na tuendelee kuwahimiza waendelee kutoa ushirikiano, waendelee kuchapa kazi, kwa sababu sote tunatakiwa kuiendeleza sekta ya filamu na michezo ya kuigiza nchini.
Tulishawasiliana na afisa utamaduni hapa Arusha, na alikuwa tulishajaza, kuna fomu alituletea, tukawa tumejaza zile fomu. Kwa hiyo alikuwa alizituma Dar es Salaam, akasema tutasubiria vibali, kuna vibali ambavyo tungepewa. Na si wenyewe kama wauza movie hapa tunao nanili yetu, tunao umoja wetu ambao tulishakaa tukapanga jinsi ya kwenda kuonana na serikali tujue jinsi tunavyoweza tukafanya hii biashara yetu. Ushauri wangu ni kwamba serikali wangekaa na sisi, kwa sababu tulishatafutaga unanili sana, ufafanuzi sana. Hata COSOTA wakiwa na vikao vyao vingine, siku nyingine wakija, walikuwa ili jambo wanakuwa kama wanaliweka pembeni, hawataki kulizungumzia. Yaani kwamba tukiwauliza kuhusu ununuaji wa risiti, kwa sababu sisi tunafanya biashara movie, tuseme tuna download movie, lakini ukisema tuuze, tunauza kopi moja labda mbili kwa siku. Kuweka ile receipt, walikuwa wanasema tuweke zile sticker za TRA za kunanili. Zile sticker bei wanauza ukilinganisha na biashara tunavyofanya, tunakuwa tunapata hasara.